Kwa hivyo ugonjwa huu umetuathiri kiafya, umetuathiri kiuchumi. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dua kila siku aweze kutuondolea janga hili katika dunia yetu. Hivi karibuni kama mtakuwa mmesikia, wanasema kuna aina mpya ya hao wadudu wanaosababisha corona inaitwa Omicron, Afrika Kusini huko. Jambo ambalo limeanza kuleta tena hofu na wengine washaanza kufunga nchi zao, hakuna kuingia. Basi sisi tuendeleze dua, Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili ili turudi katika uchumi tuliokuwa nao kabla, na Mwenyezi Mungu auongeze uwe mkubwa zaidi inshallah. Lakini tunahitaji msaada wa jamii, tunahitaji msaada wa watu kutoa taarifa kwa vyombo husika, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia nalo hili tutaondokana nalo kwa dua zenu na kwa ushirikiano wenu na vyombo vya ulinzi na usalama. Sina shaka kwamba tutafika sehemu na mambo haya yanayodhalilisha watu katika jamii zetu nayo tutaondokana nayo. Tukiwa na njia kama hizi, tusijenge karibu sana na barabara. Tukijenga karibu, maana yake wakati wa kuja kutengeneza njia hizi itahitajika fidia kubwa ya kuwalipa wote waliokuwa karibu na njia.
Maana ni kwamba sala ndiyo nguzo kuu ya dini. Mwenye kuitekeleza sawasawa nguzo hii, huyo ndiye alisimamisha dini, na mwenye kuiwacha sala, huyo ameibomoa dini yake.
Ziara zako za kutembea misikiti mbalimbali inakusogeza kwa wananchi na kwenda kuona matatizo ya wananchi na kwenda kuona uhalisia wa maisha ya wananchi vijijini. Hili ni jambo moja kubwa sana.
إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته وأعذه من عذاب القبر وفتنته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل.